Mjomba, unamchelewesha.
We Kiswagale, nenda kwa Kigobola. Kwisha habari yake.
Bonge la kombola.
Kwisha habari. Taarifa ashapata huko.
Lakini kaka, wewe ni ndugu yangu, sikufichi. Unajua kuna mambo mengine, kuna baadhi ya ndugu lazima tuwafiche. Lakini wewe toka nitoke, mlango uliotokea wewe ndio mlango uliotokea mimi, chumba ulicholala wewe ndio chumba nilicholala mimi.
Kwa hiyo mganga Kipua, umeamua kutusaliti.
Sikiliza mzee, mimi nilikuwa sijui kama nakuja hapa kwako, nilikuwa sifahamu, umenielewa? Nilikuwa sijui.
Acha unafiki mganga Kipua, mbona wamesema wanakufahamu vizuri?
Mimi jamani, jamani, mimi mbona hatujuani? Wale kulingana na utendaji wangu wa kazi ndio maana wananifahamu, ila mimi kusema tunafahamiana, hapana, hatujuani.
Kwa hiyo sisi ni damu, tumetoka mlango huu, labda kwa upande wa baba tuseme labda mama katusingizia, labda wewe babako mwingine na mimi babangu mwingine kwa mfano, lakini baba yetu ni huyu, ni mzee Msisi wa Msisi wote wale baba yetu, na ndio maana tunafanana mpaka na baba yetu, lakini hakunaga mama kusingiziwa. Tumetoka mlango huu mmoja, mimi na wewe. Sasa nikufiche nini? Nikufiche nini kakangu? Wewe unamwamini vipi Gungurugwa? Maana Gungurugwa alikuwa na ugomvi mkubwa sana toka enzi za marehemu baba, na hata dada yake mpaka sasa hivi hawaelewani. Wewe unaamini vipi kuhusu Gungurugwa?
Ugomvi wa Gungurugwa na baba yetu ni kweli tunautambua, lakini kama kweli ni swala la Gungurugwa, Kigobola niachie mimi.
Sawa, nimekuelewa. Umewapa jibu gani kuhusu ugonjwa wa mzee?
Hapo hapo kuhusu hilo swala sijatoa jibu lolote. Kiufupi ramli bado sijafanya, ila nataka mwongozo wako.
Aha, sasa mwongozo wangu uko hivi, nataka ufanye ramli chonganishi ili mradi tu wasambaratishe.
Limeisha hilo, limeisha. Niachie mimi, mimi ndo Kipua.
Kipua na mimi kubwa kubwa la maadui.
nanyoosha
Na ikiwezekana tutatembea na si kuangalia. Kama najua hivi si mwenyewe.
Asante sana.
Au sio?
Nashukuru sana kaka. Nashukuru sana. Sasa.
Ana ilizi, ana konokono.
MSUKWA.
Mjomba. Mjomba, kafara letu limeshindikana. Kafara letu limedunda. Hivyo ninavyosema nimetoka Kigobola. Nimeona live. Na lengo langu mimi Kigobola afe. Basi tutume kobola lingine mjomba. Subiri mjomba.
Mume wangu, kila siku umekuwa ukinihadisia vitu unavyoviona na mambo ambayo yanakutokea pale nyumbani. Mimi ninavyoona hii sio hali ya kawaida. Hem, jaribu kuzunguka kwa wataalamu. Hapa huenda kuna mtu anakuchezea, sio bure.
Ni wazo zuri mke wangu na uliongea, ila sio kila kitu kinachokufa mbele ya mlango wako nyumbani kwako ukahisi kwamba kimetumwa kwa ubaya.
Kweli njiwa ni ndege ambaye anatumika sana na wachawi, lakini mimi naamini yule njiwa alikuwa sio njiwa mbaya.
Kama uamini hilo sawa. Na vipi kuhusu ndoto ambazo unaziota?
Mama, hili swala la njiwa wewe umelichukuliaje?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Sababu hili swala ni kubwa, sio kuchukulia kawaida kawaida tu.
Hem, kwenda hapa. Maneno gani hayo unayozungumza?
Hichi mimi ninachokiongea ninamaanisha, sababu mkubwa si mtu mzuri kabisa, na huyu njiwa aliotumwa yeye ndo kamtuma, ameshirikiana na babu Gungurugwa.
Umeshasema ndoto, wewe unaamini ndoto? Ndoto si vitu tu ambavyo unaweza ukaota, lakini asubuhi ukiamka huoni kile ambacho ulichoota. Mara ngapi watu wanaota wapo kwenye manyumba ya kifahari, wapo kwenye magari ya kifahari, lakini ukiamka unajikuta bado upo kitandani. Kwa hiyo unaamini vipi ndoto?
Sawa, kama pia uamini ndoto, lakini tu nikushauri katika hili, hebu liangalie kwa jicho la pili.
Ah, sawa, nimekuelewa, ila mimi siamini sana mambo ya kishirikina.
We koma wewe. Maneno gani hayo unayozungumza? Kwa nini unapenda kugombanisha familia? Yaani wewe unalala tu unaamka unawaza leo niongee hiki, unaongea vitu havieleweki. Nitakupiga wewe. Nisikie tena siku unaongea hivyo. Aya, toka. Toka! Si maneno gani unayotoa huko mdomoni mwako? Nitakupiga vizuri wewe. Nisogelee mimi. Yaani ukilala ukiamka unaanza kuongea ujinga tu. Kisa umepewa mdomo au? Mitoto mingine hii sijui ikoje.
Niache nikale pumba.
Una shida gani?
Nakuja kula pumba.
Kiongo. Yapi shida gani kwa mbona sikuelewi?
Niache, mimi nimekubali kwenda kula pumba.
Una shida gani basi tuelewe mkongo?
Niache.
Sijaku
Niache, nimekubali kwenda kula pumba. Nakuja kula pumba.
Tulia basi, hebu tulia, mbona unanichanganya?
Niache nikale pumba. Mimi nataka nikale pumba.
Nini wewe nini ukala pumba wewe umekuwa nguruwe?
We nani unanikatalia mimi nisile pumba?
Kiongo tulia basi.
Niache nikale pumba. Nenda, nakuja kula pumba.
We kaka, kuna jambo gani linalofanyika kati ya baina yenu wewe pamoja na huyu jamaa?
Yuko wapi? Sioni kitu Kigobola. Nashangaa tu mke wangu anapiga kelele, analalamika, anavutwa, anataka kale pumba.
Mbona naona huyu mtu anamvuta mkeo? Ina maana wewe ni mchawi eh? Mimi nikajua mpo pamoja mnaungana, na pia nikajua ni mganga wa kienyeji, kumbe ni lichawi ili jamaa. Sasa nakuamuru, kabla sijakufanya kitu chochote, ondoka sasa hivi hapa. Haiwezekaniki umchukue dada watu kivuli chake. Na kuamuru ondoka hapa. Hichi ni kioo, ndio hicho ambacho alikuwa anafanya hivi. Akifanya hivi, mke wako anavutwa, anavuta kivuli chake. Poleni sana.
Pablo, nimekuita hapa leo, nataka nikupe siri ya uchawi. Mjomba, hakuna uchawi mbaya kama kujua kitovu cha adui yako kimezikwa wapi. Sasa ninachokitaka kuanzia sasa ninavyozungumza hivi, uhakikishe kuwa unajua kitovu cha Kigobola wapi kilipozikwa.
Kitovu cha Kigobola? Una uhakika na unachokisema? Tukipata kitovu cha Kigobola mambo yetu yote yanaenda safi
kabisa. Dakika 0 tunammaliza.
Sawa.
Kwa hiyo nataka kuanzia sasa hivi ukiinuka hapa sasa hivi uhakikishe unafuatilia hili.
Sawa sawa, Nakuelewa mjomba. Sasa hilo swala la kitovu cha Kigobola niachie mimi.
Sawa.
Nitafanya ufukunyuku fukunyuku fukunyuku mpaka nitafanikiwa tu.
Na ndio maana nimekuita kukuambia hili. Vipi? Umefanikisha?
Hapana mkuu. Baada ya kufika pale kuhangaika kuchukua kile kivuli, mara ghafla akatokea Kigobola na kunizuia swala lisifanyike.
Kifaa changu kiko wapi?
Baada ya purukushani, kifaa kile nikakiacha pale pale.
Nini wewe? Wewe unaongea nini? Unajua sikuelewi. Wewe unajua thamani ya kile kifaa? Ndio nilivyokufundisha mimi. Yaani zana yenye thamani kubwa kama ile, zana muhimu kama ile, unaiacha kwenye eneo la tukio. Aya. Pablo, Tunainuka mimi na wewe hapa pamoja na huyu.
Ndio.
Si unapakumbuka?
Ndio mkuu.
Kifaa muhimu sana kile.
Mjomba, kama mnaenda kunendeni tu, mimi mniache. Kwa Kigobola? Nendeni tu. Mimi mniache tu hapa. Nawaaminia.
Sawa. Sasa wewe ushughulikie ile swala tuliongea.
Sawa.
Na twende.
Nisikilizeni. Nimefanya ramli kuhusu swala la baba yenu ambaye mama Msekwe ni mume wako, na majibu yametoka. Lakini kabla sijaweza kutoa majibu haya, nina ombi, na hilo si ombi tu, bali ni amri na linatakiwa litekelezwe. Kifupi, mizimu imeniambia siwezi kutoa majibu tofauti na damu ya mhusika.
Kiko wapi sasa kioo?
Hapa ndio sehemu husika, na hapa ndipo nilipomkimbia Kigobola, ndipo nilipoangusha kioo.
Sawa. Hapa pako wazi sana. Kingeonekana. Kwa nini kioo kisionekane kama kweli umekidondosha maeneo haya?
Mimi sijui. Lakini hii ndio sehemu husika hii.
Wewe nenda kapumzike nyumbani.
Sawa.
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 Mimi nitajua cha kufanya.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Haya. Huyu Kigobola sasa naona anataka kunipanda kichwani. Huyu anatakiwa nimshughulikie, nimfunze adabu, awe anaheshimu wakubwa.
Kwa hiyo ambaye hahusiki na si damu ya mgonjwa anaweza akaondoka. Kikao hiki akimuhusu. Sisi tumeelewana? We kijana, wewe sio mhusika hapa. Wewe umeoa tu hapa. Toka kikao kuhusu. Sasa nisikilizeni. Nimefanya ramli na kama nilivyowaambia majibu yameshatoka. Ila mna moyo, kifupi mna vifua vya kuhifadhi.
Kwa hilo mganga Kipua, yaani tuna moyo na tutajificha kabisa siri.
Mizimu ya babu, mizimu ya bibi, njoo kwetu kote kote, mizimu ya babu, mizimu ya bibi, njoo kwetu kote kote, mizimu ya babu, mizimu ya bibi.
Kikulacho kipo kinywani mwenu.
Unamaanisha Nini mganga Kipua?
Namaanisha hivi, anayefanya yote haya kumloga mume wako wewe ambaye ni baba wa hawa ni Kitufe.
Mwanangu Pablo, ni siku nyingi sana sijawahi kupata zawadi kutoka na mikononi mwako.
Ndiyo. Ni kweli mama.
Ni sawa na mtu kukupa zawadi ya nguo mwenyewe yuko uchi.
Mama, mama, huyu ni mama yangu, mamangu mpendwa, napendezwa na wewe mama. Toka lini mama jiwe likaishinda nazi?
Hapana baba.
Nisamehe mama.
Mwanangu, nyanyuka tu. Nyanyuka, kaa kwenye kiti kwanza. Yaani, nyanyuka mwanangu. Yaani mwanangu, mimi ni mama, nitabakia kuwa mama.
Ni kweli.
Hata uwe una uwezo wa kiasi gani, uwe na gari, uwe na nyumba, hata ukiwa na uwezo wa dunia nzima, lakini mimi ni mama tu.
Ndiyo.
Thamani ya mama anayejua Mungu. Kwa hiyo mimi nimekusamehe.
Kwa hiyo mama, napokea zawadi.
Napokea. Wewe ni mwanangu, mwanangu. Asante sana.
Asante baba, asante baba.
Mwanangu.
Mama, kuna kitu nikwambie.
Sema tu mwanangu.
Hivi eti mama, hivi kitovu cha Kigobola umekifikia wapi?
Kitufe ndo amefanya yote haya. Kiufupi, Kitufe ni kigagula, ni mchawi hakuna, na lengo lake tu anataka kumiliki kila kitu hapa. Atamaliza familia nzima. Ameanza na baba, atakuja na mama, atakuja kumalizia na watoto. Kwa hiyo kuweni makini naye, nje na hapo mtapotea wote.
Kwa maana hiyo umeniletea hii zawadi kwa sababu ya kutaka kitovu cha Kigobola. Kwa upumbavu huu ulioniletea, nataka kujua chimbuko lote la Kigobola, ujue kitovu nimekiweka wapi. Kwa sababu ya hivi ulivyoniletea hivi.
Sio hivyo mama,
Hicho kitovu Kigobola nimemzaa mimi na najua nimekiweka wapi. Wewe mtoto niliyokuzaa ndio mtoto wa kwanza, unadai kitovu cha mdogo wako. Nao ukakifanyia nini?
lakini sababu yote, wala usiwaze vibaya mama, usiwaze vibaya mama.
Kumbe hii zawadi ndio inataka kumponza mwanangu afe, uniachie ukiwa. Bana, tafadhali chukua zawadi zako. Chukua zawadi zako. Unataka uniulie mwanangu?
Mganga Kipua, natambua kwamba mimi sio mlengwa kuitambua hili, ila natamani japo kidogo tu nifahamu kiufupi baba yetu anasumbuliwa na nini.
Kitufe, familia itakupa mrejesho juu ya kuumwa kwa baba yako. Mimi naomba niende.
Mume wangu, mbona unaonekana hauko sawa? Halafu muda wote unakitazama iko kioo.
Binadamu wabaya. Nilichokiona leo sio cha kawaida.
Acha nikale pumba.
We kaka,
Nakuja kula pumba.
Kuna jambo gani linalofanyika kati ya baina yenu wewe pamoja na huyu jamaa?
Yuko wapi? Sioni kitu Kigobola. Nashangaa tu mke wangu anapiga kelele, analalamika, anavutwa, anataka kale pumba.
Mbona naona huyu mtu anamvuta mkeo?
Yaani mume wangu, hivi mume wangu, yaani hicho kioo kinaweza kumvuta mtu kweli? Hebu achana na ndoto za Alinacha, hizo ni ndoto tu, zisikusumbue.
Unajua unadharau sana.
Hivi wewe unanitafuta nini mimi kwenye maisha yangu? Unanitafuta nini?
Katika kumbukumbu yangu mjomba, hatujaigombana mimi na wewe. Sijajua unamaanisha nini.
Nipe kioo hiko.
MSUKWA